Wetu Busy. Busy kama Busy, umepoa mwanangu.
Ya blaza, niko fresh.
Shwari.
Bla, niko kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, tumekuzoea mara nyingi sana tukikuona kwa karibu sana na HARMONIZE. Leo umetufanyia exclusive na hii exclusive na imani itafanya vizuri zaidi. Tumekuona umeingia WASAFI kwa bwana Diamond Platnumz. Leo kuna nini hapa?
Nilikuja kutambulisha wimbo wangu unaitwa Mahaba. Kwa hiyo kuna vitu nafanya mbili tatu hapo, interview mbili tatu, kwa hiyo nashukuru Mungu imeenda vizuri, nimemaliza na sasa hivi ndo natoka naelekea nyumbani hivi.
Sawa, kwanza tuzungumzie Mahaba. Kwa hii nyimbo tumeipa Mahaba na huu sio msimu wa mahaba. Msimu wa mahaba tunaojua. Kwa nini Busy ameamua kipindi hichi kusema nyimbo hii iende kwa jina la Mahaba?
Unajua watu wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa mapiano. Kwa hiyo unajua msanii yote akitoa mapiano, wewe sio lazima uige na wewe utoe mapiano. Kwa hiyo jaribu kufanya mziki wa tofauti. Kwa hiyo ndio maana nikasema na mimi nisiwaige wao. Kwa nini nisitoe Mahaba? Mziki ambao unaweza ukakaa ukausikiza vizuri, ukapata ujumbe kwa na mpenzi wako pale. Ya inakupa kidogo furaha na happy kwa na mpenzi wako.
Sawa, tumeona mziki sasa hivi umetanuka kidogo, pesa imekuwa nyingi sana. Busy, mziki wa Bongo Flava na anauzungumziaje kwa kipindi hichi, kwa sababu kumekuwa na competition baina ya hip hop kwa hip hop, competition Bongo Flava kwa Bongo Flava, tunaona Alikiba na Diamond wakishindana, pia tunaona kina Khaligraph, pia tunaona kina Young D, Young Killer pamoja na Young Lunya. Competition imekuwa kubwa sana. Kwako Busy, unauzungumziaje mziki wa Bongo? Hii competition inaukuza mziki?
Hii competition mi naona kwa upande mwingine inakuza mziki wetu kwa sababu hizi ni moja ya challenge za music. Kwa mfano kwa hip hop wanafanya hip hop yao iweze kukua. Kwa sisi wenzetu wa Bongo Flava, mfano Diamond huku Alikiba huku HARMONIZE huku Rayvanny huku Marioo huku Jux, so inafanya kuleta chachu ya music uweze kukua zaidi, maana inamfanya msanii asiweze kushuka, kwamba akifika pale nikishuka kidogo tu hapa mwenzangu atafanyaje? Atanifunika. Kwa hiyo nafikiri hii inafanya mziki wetu uweze kukua zaidi na zaidi.
Sawa, tuiweke sawa hii kidogo, maana sasa hivi tumeona hali ya wasanii wengi wanategemea sana kwenye digital platform. Kwa upande wako Busy, digital platform ya Busy imesimamaje? Na je, kweli muziki unamlipa kwenye upande wa digital platform au ndo vile tena anajitafuta?
Nikisema nizungumzie kwa sasa kwa sababu ndo naanza nitakuwa kama nadanganya. Kwa nafikiri hili swali mniulize baada ya mwaka hapo, nafikiri nitapata majibu zaidi.
Mwaka mmoja
Ila kwa sasa hivi bado na yeah.
tunajitafuta. Sawa, tuzungumzie shows. Tunaona sasa hivi WASAFI Festival imeanza na tunajua soon tu Fiesta na muziki mnene, matamasha yameenda kuanza sasa hivi. Kwa Busy, labda kuna simu zozote labda meneja anazipokea kuhusiana na masuala ya show na mmefikia wapi kwenye masuala ya shows?
Meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows. Na nafikiri Mwenyezi Mungu akipenda hapo WASAFI Festival Mtwara, nafikiri nitajumuika, nitakuwepo pale kama msanii BIZZYBROWN natumbuiza. Kwa nafikiri yeah, meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows.
So, tuiweke hii hapa. Tumeona kuna kijana ambao tunajua Busy nayo ni unasubiri support, lakini pia umeshakuwa kwenye level nzuri. Kuna kijana anaitwa Founder na ni kijana ambaye amezungumzwa sana sasa hivi.
Ndio.
Nadhani pia umemuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kama brother na pia na wewe unafanya kazi. Huenda tutarajie kuona kuna collab yoyote ya Busy na Founder, na pia anamuona wapi Founder kwenye kazi zake za muziki akiwa kama kijana anayejitafuta pia kama Busy?
Kuhusu collab mimi na Founder nafikiri ni mipango tu. Ikikamilika ndio tukafanya. Mimi nafanya collab na msanii yoyote yule. Yeah. Pia kwa upande wangu mimi nafikiri kila kitu kipo sawa. Yeah.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo fresh kabisa.
Na unamuona wapi Founder sasa?
Founder ndio.
Tumeona leo Babu Tale ameamua kuzungumza na kusema anamsaidia na anataka kumsimamia kwenye upande wa elimu, na pia tunaona kabisa amesema yuko tayari kumsimamia kwenye upande wa EP. Ukiwa kama mdau wa muziki na wewe ni msanii, kauli ya Babu Tale labda unaweza ukawa unaizungumza kwenye upana gani?
Kwanza Babu Tale ni mtu ambaye namheshimu sana na watu wengi nafikiri wanamheshimu kwa sababu pia ni mbunge. Kauli ya Babu Tale mimi nafikiri ipo sahihi kwa hilo. Sawa? Nafikiri kauli yake ipo sahihi kwa sababu Babu Tale ni mtu ambaye anaweza kumfikisha mtu mbali. Anaweza kumfikisha mtu mbali kwa sababu yeye ni mbunge na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri kumsaidia msanii na nafikiri atafika mbali endapo akiwa chini ya uongozi wa Babu Tale. Ya unajua ukimzungumzia Babu Tale unazungumzia WASAFI nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri.